Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Poa vipi?
Safi kabisa. Naona leo pap kwenye show ya Lady Jaydee. Una kipi cha kujifunza kwa dada huyu?
Kwa kweli sijui ile neno kwa Kiswahili linaitwaje, lakini perseverance. Yani Kiingereza, yani ameweza kushikilia nafasi yake, ameweza kuwa consistent.
Hiyo ni Kifaransa ama ni
Yani kwa kweli kwanza napenda kumpongeza kwa sababu ni mchapakazi, anajituma sana na anatupa mwanga sisi wasanii ambao tunamwangalia. Kama mimi, she's one of my favorite artists wa Tanzania.
sema kama wewe? Lakini move yako kama imewakatisha tamaa hata mashabiki hivi, kwa sababu ulikuja afu ukapotea, utaweza kufuata nyayo zake?
Ni matumaini yangu. Ni matumaini yangu. Kwa sababu mziki naupenda na naamini mziki nauweza, so kuna mambo yalitokea hapo katikati nikawa nimepause, lakini napenda tu kuwaambia watu kwamba mimi ni mwanamuziki and I'll forever be a mwanamuziki.
Kwa hiyo tutegemee labda kuna mambo mazuri hivi karibuni.
Kabisa, kabisa Khalid.
Ahadi hizo zinatokea, lakini mara nyingi mambo hayawi.
So unajua saa nyingine unaweza ukapanga alafu Mungu akapanga vingine, lakini mimi kwa mipango yangu this year kabla mwaka hujaisha nitaachia kazi mpya.
Umeingia hapa na msafara wa T.I.D, ni yeye hapa. Ukaribu wako na T.I.D ni nini?
T.I.D mimi ni kaka yangu na tumefanya kazi moja pamoja. Actually tumefanya kama kazi tatu hivi. So watu, mashabiki zangu na mashabiki wa T.I.D wategemee kazi nzuri na mziki mzuri kutoka kwangu na T.I.D.
Na zote tatu hizo zitatoka.
Lazima zitatoka kazi. Sijui kama zitatoka zote tatu kwa pamoja, lakini lazima mtasikia music from me and T.I.D very soon.
Maana waandishi walikuwa wanajiuliza pale, vipi brother T.I.D na Jeno nini, kuna jambo lolote ambalo linaendelea pengine?
No, no, no. Me and T.I.D, we are just brother and sister.
Jen, shukran sana.
Asante sana Khalid.
Poa poa.
Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.